Endelea kufanya kazi. Wajibu wako utaisha baraza litakapovunjwa. Tembea popote kwenye kata hii, fanya lolote kwa ajili ya wananchi wako, fanya chochote kwa ajili ya wapiga kura wako. Kanuni za maadili zinakulinda mpaka siku utakapoambiwa baraza limevunjwa. Kwani kuna kosa? Kama diwani fanya. Ndugu zangu, uchaguzi mkuu wa mwaka huu utafanyika kama ulivyopangwa. Hayuko binadamu yoyote kutoka pahala popote ambaye angalau hata ana uwezo, sio anaweza, angalau anaweza kujaribu kuzuia uchaguzi huu. Hayupo. Wasijipe sifa, wasijipe umuhimu wa kufikiri wanaweza kufanya lolote. Hayuko binadamu yoyote, labda Mungu tu, atakayezuia uchaguzi usifanyike mwezi wa 10. Tunawaambia watu, ukijisikia kushiriki, shiriki. Ukiona hutaki kwenda, kwa sababu ni haki yako kushiriki na ni haki yako pia kutokushiriki. Msamba mmoja asipokuja sokoni tunafunga soko. Wanaona wanaweza waje, wanaona hawawezi watupishe. Tarehe mwezi wa 10 tunakwenda kuhalalisha, narudia hivi, tunakwenda kuhalalisha Tanzania kupata rais wa kwanza aliyepigiwa kura mwanamke. Na nawaambia watu, ushindi wa Binti Kizimkazi mwaka huu, kura zake tutazoa na chepe, hatuhesabu kura. Na nilikuwa nawatania nikawaambia, na wakifanya mchezo tutahesabu mikokoteni, mkokoteni wa kura mmoja, mwingine mbili. Jamaa zangu wamejua kwamba hali yao mbaya. Kwa hiyo kushindana na Mheshimiwa Daktari Samia hawawezi, wanatafuta visababu.
Kata yetu hii walioondoka zamani akirudi leo atashangaa Ali Hassan Mwinyi kuna magari yanapita juu, mengine yanapita chini. Mini flyover. Ka flyover fulani kamekaa vizuri kako hapo. Hayo yote ni mambo yaliyofanyika ndani ya kata ya Mzimuni. Ndugu mgeni rasmi, hao hao wafanyabiashara ndogo ndogo nimewapa mitaji, nimewaongezea mitaji wapatao watu 400 kata nzima. Anayeuza chapati, anayeuza juisi, anayeuza hiki, nikawapa mikopo kwa ajili ya kuwaongezea nguvu kutoka kwenye kazi zao wanazozifanya, kwa sababu mfanyabiashara anapofanya biashara anatakiwa asimamiwe vizuri ili malengo yake yaweze kutimia ya kupata faida na kuweza kuilea familia kwenda vizuri kimaisha. Sasa kuna kitu nakuja kukianzisha, ikitokea nitapewa ridhaa na wana CCM wenzangu ndani ya chama na wana Mzimuni kwa ujumla nje kwenye uchaguzi mkuu. Nitaanzisha mfuko maalum ambao utasimamiwa na wanamzimuni wenyewe, mitaa minne. Tutateua watu, wewe utasimamia mfuko huu. Itakuwa mifuko mitatu jumla. Mfuko wa mitaji ya akina mama, vijana na kwangu kila mtu, sio lazima awe wakina mama, hata vijana, hata wakina baba watakuwemo. Na nitaanzisha mfuko maalum kwa bima ya afya. Moja ya matatizo makubwa tulionayo ni bima ya afya, kwa sababu mimi mwenyewe mpaka hivi tunavyoongea naendelea kuwasaidia watu kuwanunulia bima za afya waweze kupata nafuu kwenye masuala ya matibabu. Mwanzoni nilianza na watu 20, lakini siku naendelea majina mapya yanakuja, hivi nina majina 50 ofisini kwangu ya watu walioshindwa kuwa na bima za afya. Nimewaahidi nitakuwa na wanunulia kwa awamu mmoja, wawili, watatu mpaka niwamalize wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.